Khala muse lukali bakhutimania muse. Hapo ndio sisi tumefikia sasa. Maana watu wetu hatuwezi kungojea tena. Niliambia wengine siasa ya 2032 imepangwa tayari. Wajana 2027 32 imepangwa. Kwa hiyo arithmetic Mluhya yuko huko. Na watu watuambia tungojee wafike hapo ndio watupange. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Hatuwezi kubali. Na ndiposa wanaleta watu kuja kunitusi mimi. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki. Na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua watu wake bunduki, hao wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu. If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu, it's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ame-implement it to the letter, because what used to lack in that the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? You don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unayap, unaongea, unaongea mambo mingi ambayo hata haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa wakiuawa, mnasema watoto wakuwe kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? Serious people can do things seriously. Nao wale ambao wachukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo mjamaa, Regional Commissioner wa Nairobi anatakana kuuliza mambo ya kidnapping na mambo ya abductions. Hiyo ni kazi ya Regional Commissioner. Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sahi. You know, it's such a shame. Number two, hii mambo wanasema Natembya ni rafiki ya Riggy G. Ndio naona mtu anachemuka hivyo kwa sababu ako na vita na Riggy G huko. Wananiwekelea huyu mtu ya Riggy G, huyu mtu ya Riggy G. Na Riggy G mwenyewe hata mimi kuongea naye kwa simu huwa siongee naye kwa simu. We've never spoken, we've never met anywhere. Hatujawahi kukutana na Riggy G. Lakini mko na system, mko na National Intelligence Service. Lakini mnaongea maneno fitina tu kama watu wengine kama kala kipato. Why can't you use the system to confirm kwamba Natembya anaongea na huyu jamaa, anaongea na huyu jamaa? But most importantly, ile vita ya Riggy G ilikuwa ni vita ya Kenya Kwanza. Hao watu walitembea pamoja bila walikosana, mimi sijui. The fact kwamba mmekosana na Riggy G, why should I differ with him? Mimi amenikosea nini? Hajanikosea chochote. Sasa yule jamaa mwenye alikuwa anaongea jana na kunitusi na Riggy G, na Riggy G mwenye hajanitusi. Sasa leo hii nikisema nichague nani nitafanya naye kazi, nitachagua nani? President lazima ajue hao watu ambao wako na mdomo mrefu wanafikiri wanamsaidia, wamechoma mlima, wanakuja kuchoma Western. Na kule mlima kama hakuna kura na Western ikose kura, president hata akifanya miujiza gani hawezi pata kuwa president tena. It's not be possible. So angalia watu wake wanaongea namna.
Good to choose friends for me. It's not good to choose friends for me. Wakati Riggy G alikuja mazishi ya ndugu Okioma, my brother Lusaka was there because Okioma pia alifanya kazi na yeye. The entire national government administrative officers wakiongozwa na Osia, they were there. Serikali mzima ilikuwa pale. Mimi nilipokea Riggy G pale kwa airstrip, nilikuwa na county commissioner na senator wa Trans Nzoia, hii mtu mwako na fitina kabisa. Nilikuwa na yeye. Na that day Riggy G akikuja, I just want to clarify things. Ili and pray that this matter goes to bed and goes to bed permanently. So that we don't speculate. Riggy G, the former deputy president, alikuja na ndege ya Kenya Air Force. Fokker. Ndege ya presidential jet ndiye alikuja nayo, alishuka hiyo ndege mimi nikimpokea. As a person who understands protocol, mimi hata mawaziri huwa nawapokea hivyo na taadhima, mwenzangu magavana wengine nawapokea namna hiyo. I received Riggy G that way because he was a state officer, he was a deputy president of Kenya. Walikuwa wanataka mimi nitoroke. Sasa kila mahali wanaweka picha Natembya alipokea Riggy G, alipokea Riggy G. Mlikuwa mnataka tufanye nini? That day he had not even been impeached. Hata there was no one was going to be impeached. Na nikampokea kama deputy president of the Republic of Kenya, nikampokea tukaenda Matanga, akazika ndugu yake. Tukamwescort akafanya nini? Akaenda. Sasa hapo shida iko wapi bwana? Sasa mnakufa tu na mtu, mnakufa tu na mtu. Sasa kama nyinyi mnataka mimi nisonge pande hiyo nifanye kazi na Riggy G, mniambie tu kweli kwamba wewe Natembea nafanya kazi na nini? Na Riggy G. Hao jamaa wako tayari sana kufanya kazi na mimi, by the way. So tuheshimiane tu, tuache mambo mingi, tuache mambo mingi tu. Ile vita yenu, huyo jamaa alikuwa anaongea, anapiga kelele, anapiga kelele, hasira alikuwa ametoa mahali pengine tu. It wasn't even about that funeral. So lazima tuelewane hapo watu wetu. Mtu anasema mambo ya Mau Forest. Anatembea toa watu Mau Forest. Sasa kama mimi nilifanya makosa kuondoa watu Mau Forest, bado niliwatoa. Kama kuna kitu mi I feel proud as a retired public official is the restoration of the Mau Forest. Kama nilifanya makosa, wako na serikali sasa hizo warudishe watu kwa Mau. Why they blaming kama nilifanya makosa, correct makosa au warudi nini? Warudi Mau, they leave me alone. Lakini wakati mnakadiria pesa mnasema these billions inakuja from tourism. Masai Mau, Masai Mara Game Reserve inaleta these millions of dollars. Mkumbuke kwamba hizo dollars zitakuja courtesy of Natembeya. Hiyo Mara River ilikuwa imekauka, that seven.